Angie hujajitukana vizuri, watukane. Wamevaa makilemba hapo, mavitambaa weupe weupe hapa, lakini hakuna kitu wanajua. Watukane, wanafaa watukane KE. So wanatukananga watu KE. So kwa nini unasikia uchungu akitukanwa KE? Na hao wanatukananga watu hivyo? Yes. Kukatwa makende si kumaanisha akili yako pia imekatwa. Yes, saa ingine unaweza katwa makende utoe hiyo chafu, lakini akili yako imejaa na chafu. Huja grow up kwa akili. Umegrow up kwa makende kwa sababu makende ndio imekatwa imekuwa safi, lakini akili yako imejaa na uchafu. So hata ukiita KE ni kweli, wako KE kwa akili, hawana akili, lakini kwa makende wamekata iko safi. Lakini kwa akili hawajakata wala hawajasafisha ikuwe safi. Kwa sababu gani? Wanafaa itwe KE. Wakati huyo bibi au bibi yake au msichana alikufa wakati amezaa mtoto, sasa alikuwa amechanganyikiwa kama mtoto mdogo. Mama yake alikuwa wapi ambao angepewa mcourage? Oko yake, anti yake, masista zake walikuwa wapi? Both side wa Sara walikuwa wapi? Hawakukuwa. Wewe Angie na hii umalaya yako na kutukana nayo ndio ulikuwa available, ndio ulikuwa unaangalia kila kitu, ndio ulikuwa wanafanya kila kitu. Wakati hiyo ulikuwa malaika, wakati hiyo ulikuwa malaika. Sasa hii wanakuona wewe ni takataka, sasa hii wanakuona kama wewe ni malaya, sasa hii wanakuona kama wewe ni jambazi, sasa hii wanakuona kama wewe ni rude, sasa hii wanakuona kama wewe ni mavi, sasa hii wanakuona kama wewe ni choo. Lakini hao wenyewe wajioni, hao wenyewe wajioni, watukane kabisa. Hawa ni wakei, si uongo. Mimi nakubali na wewe. Kwa sababu gani? Sijawahi sikia na sijawahi ona dunia mzima mtoto yako in law au mtoto yako umemzaa ameenda kuzaa, imepatikana hali yake kuzaa iko vibaya, ukapigiwa nyinyi simu ukaambiwa, badala ukaambiwa mtoto akakufa, mtoto yenyu amezaa amekufa, nyinyi wote hujakuja hospitali. Rafiki yake ndio amekuja hospitali kumshughulikia, rafiki yake ndio amekuja hospitali kumsimamia. Mtu ambao si relative yake, ni rafiki wamesoma nao kwa shule. Si wamama ni wajinga? Si huyu mwanaume ni mjinga? Si watu ni watoto? Hata wakiitwa watoto, makosa iko wapi? Kitu wamefanya hata umeshinda mtoto. Kitu wamefanya umeshinda watoto, alafu wanajiita hapo watu wakubwa ambao wanajiita CK. Wanafaa itwe ma KW2. Ya pili, haya, huyo mtu amekufa. Sawa, anafaa watolewe hospitali. Sawa, unafaa utolewe hospitali. Si unauliza alikuja kuzaa, si ndio? Mtoto alizaa iko wapi? Iko hapa. Yes, so unasikizana mtoto ataenda na nani? Ataenda na mother in law. Mother in law upande gani? Upande wa kijana au mother in law upande wa msichana? Hawakuongea kwa sababu ni makei. Haya, wanaulizwa tena. Wakati mtu amezikwa, si watu wanafuatilia vitu zake, kama ni mashamba, kama ni manini, walifuatilia mtoto. Hama KE hawakufuatilia mtoto. So wakiitwa KE wanakasirika kwa nini? Kwa sababu akili yao ilikuwa ndogo. Akili yao ilikuwa ndogo. Haya, huyo mtoto amelelewa kutoka 1 year, 2 year, 3 year, 4 years. Wamelelewa na huyu Mkorino na huyo Angie. Angie na Peter wamelea pamoja, si ndio? Hawa makei walikuwa wapi? Hao watoto. Hao watoto wa mama wakubwa, watoto hao walikuwa wapi? Sasa hii ndio wanajitokelezea, wanasema wanataka mtoto. Nji Angie ni malaya, juu Angie ni mjinga, juu Angie ni jambazi. Sasa hii ndio naona ujambazi yake kwa sababu wamekosana. Hapana, si kila mtu wanatetea pande moja. Mimi mtu naweza tetea hapa ni Angie, ndio naweza mtetea. Kitu Angie akona mbaya anafanya ni ile kuongea rude na kujibu watu wakubwa bila respect. Ni kukosea watu. Kitu iko nayo ni kukosea watu wakubwa respect. Na hao pia wanamkosea respect. Hao pia wakuja na process mzuri kutaka kuchukua mtoto. Hao wanakuja na kifua kuchukua watoto. Wakuja na njia mzuri kuchukua mtoto. Wanakuja kifua kuchukua mtoto. Badala kama mwanaume hako na akili, anatumia akili badala ya kutumia makende mikato ambao ndio maana anatukanwa anaitwa KE. Angekuja kwambia Angie, ni kweli tumekosana na umelea mtoto kama mama yake, ni ukweli na tuwezi chukua mtoto hivi na tutakuacha hivi. Tumwambie hata kama kulipa nitakulipa na kulipa pesa fulani fulani. Nasikia Angie amesema nataka 7 million ndio awache mtoto. Ni ukweli, hata ungeweka 10 million na 20 million. Ungeweka 20 million Ndio waachilie mtoto, walete hiyo 20 million, wakikupea hivi ndio wapee mtoto, kwa sababu hawa wako na ujinga hawa mama.